Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asubuhi hii, asubuhi nyingine njema ambayo Bwana umetufikisha tukiwa mikononi mwako, asubuhi ambayo Bwana umetulinda na kutuhifadhi, asubuhi ambayo Bwana umetuwezesha kuiona. Baba wa rehema, tunanyenyekea na kutubu dhambi zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili Baba yetu wa mbinguni, ikiwa kuna jambo lolote ambalo tumetenda kinyume na mapenzi yako, twaomba msamaha, twaomba kwamba Bwana ututakaze na damu yako. Na wakati huu Baba wa rehema, tuendapo Baba wa rehema kusikia neno lako Mungu, ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba Baba utubariki, ya kwamba Baba fungua mioyo yetu tayari kwa neno lako, na mahali pote ambao Baba sauti hii itakapofika, iwafikie watu wako Mungu, iwainue watu wako Mungu, iwalinde watu wako Mungu, iwahifadhi watu wako Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Njoo Bwana Yesu, zungumza nasi, maana sisi watumishi wako tu tayari. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Basi tutaangalia somo letu la kwanza katika kitabu cha Isaia mlango wa 65 kuanzia mstari wa 17 hadi 25. Kwa hivyo ni Isaia 65 mstari wa 17 hadi 25. Na ujumbe wa siku ya leo ni kuhusu ufalme unaokuja, ufalme unaokuja, the future kingdom, the future kingdom. Katika kitabu hiki cha Isaia ambayo imeandikwa na nabii Isaia mtoto wake Amosi, imeandikwa wakati ambapo taifa la Israeli ilikuwa inapitia shida, na kwa hivyo nabii akaandika ili kuambia ama kuwapa watu wa Mungu matumaini ya kwamba Mesaya anakuja ili aweze kuwatia nguvu. Na katika kitabu hiki cha Isaia ambayo ina milango 66, na kama vile mjuavyo katika Biblia tuko na vitabu 66. Kwa hivyo kitabu hii ya Isaia ina milango 66 na imegawanyika mara mbili. Kuna ujumbe kuu ambayo liko kwa mara mbili, ambayo ujumbe wa kwanza inaanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi 39 mstari wa 8, ambao ujumbe huu ni ujumbe wa kuwaonya watu watubu dhambi zao, kuwaonya watu watubu dhambi zao, kuwaonya watu warudi kwa Bwana Mungu wao. Ujumbe wa pili ni kuanzia mlango wa 40 mstari wa kwanza hadi 66, mlango wa 66 mstari wa 24, na ujumbe wake ni ujumbe wa kuwatia moyo watu wa Mungu ambao walikuwa katika utumwani, na kwa hivyo ni kuwatia moyo. Na mlango huu 40 ambayo ina milango kuanzia mlango 40 mpaka 66 ni iko na milango 27. Milango 27, na hii ni nusu ya kitabu hiki cha Isaya ambayo habari yake ama ujumbe wake ni ujumbe ule wa kuomba msamaha, ujumbe wa kuwatia moyo, ujumbe wa kuwapa matumaini. Kwa hivyo ujumbe wa msamaha, ujumbe wa kuwatia moyo, ujumbe wa matumaini. Na nabii Isaia akanena maneno haya akiyatazamia ufalme unaokuja, kwamba ufalme ule unaokuja ni ufalme ambao utakuwa wa amani, ni ufalme ambao hautakuwa wa dhuluma, bali utakuwa wa haki.
Na akakiandika kwamba wowote ambao watasikia ujumbe huu watakuwa na matumaini, matumaini katika ushirika na matumaini wa kuongoja ufalme ule ambao utakuwa ufalme wa amani, ufalme wa amani. Na Mungu mwenyewe katika kitabu hiki cha Isaia anazungumzia kuhusu kuwatia watu wake moyo, kuhusu kufunguliwa kwa watu wake waliokuwa utumwani, kuhusu urejesho kwa watu wake ambao katika ufalme ule unaokuja utakuwa ufalme wa kufunguliwa watu wake, watu wa Mungu watakuwa huru, ufalme wa urejesho. Na katika mstari tulioanza kusoma mlango wa 65 mstari wa 17 ambaye inasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Kwa hivyo akasema kwamba tunaona katika habari hii ujumbe wa ufalme unaokuja, ujumbe wa nchi, mbingu mpya na nchi mpya, mbingu mpya na nchi mpya. Na akasema kwamba hii ufalme unaokuja ama mbingu mpya na nchi mpya itakuwa ni ufalme ambao utakuwa ni wa milele, ufalme ambao kutakuwa na safety ama kutakuwa na ulinzi, kutakuwa na amani, alafu kutakuwa pia na mengi yatakuwa yanapatikana. Nimeandika hivi, this kingdom, the new kingdom, the new heaven and the new earth will be eternal. It will have safety, it will have peace and plenty. It will have peace and plenty, and all will be available. Na yote yatakuwa yanapatikana. Ufalme ule mpya, ufalme ule ambao unaokuja. Mbingu mpya, nchi mpya, mbingu mpya, nchi mpya. Katika Petero wa pili mlango wa 3 mstari wa 3 inasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe. Ufunuo uliosoma 21 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 ambaye inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tazama yamekuwa mapya. Nchi mpya, mbingu mpya. Isaya 66 mstari wa 22 mpaka 23 inasema, kama vile mbingu na nchi mpya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Mbingu mpya, nchi mpya, ufalme unaokuja. Biblia inatuambia ya kwamba ufalme ule utakuja ni ufalme ambao kutakuwa ufalme wa amani, ufalme ambao hakutakuwa na kilio, mfalme ambao utakuwa wa haki, ufalme ambao hautakuwa wa haki, ufalme ambao hautakuwa na dhuluma awaye yote. Tunajua ya kwamba katika maisha haya ambayo tunayoishi ni maisha ambayo ni ya mateso, Ni maisha ambayo yana magonjwa mengi, ni maisha ambayo tunayapitia mambo mengi ambayo yanatuvunja moyo badala ya kututia moyo. Lakini nabii akawaambia watu wa Mungu ya kwamba sasa msijali. Nakumbuka kwamba hawa ni watu ambao walikuwa katika utumwani, ambao wanapewa matumaini ya kwamba kutakuwa, vumilieni, maana ufalme ule unaokuja, ufalme ambao utakuwa wa Mungu, ambayo itakuwa mbingu mpya na nchi mpya, kila kitu kitakuwa kizuri, kila kitu kitakuwa kizuri. Kwa hivyo akasema, lakini nyinyi mvumilie katika maisha haya. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, nataka tukusema ya kwamba kuna nchi mpya, kuna ufalme unaokuja, ufalme wa amani, ufalme ambao utawala wake utakuwa ufalme wa amani katika maisha haya tunayoishi na katika utawala tunaotawaliwa wakati kama huu. Ni katika nchi nyingi duniani hakuna haki, hakuna haki. Manake tajiri anaendelea kuwa tajiri siku baada ya nyingine, bali maskini anaendelea kuwa maskini siku baada ya nyingine. Kwa hivyo ni kulia, ni kulia katika wakati kama huu, ni kulia katika duniani nzima kuna kilio kuu, lakini Bwana anasema kutakuja ufalme mpya, ufalme mpya, ufalme ambao utakuwa ufalme wa Mungu mwenyewe, ufalme wa Mungu mwenyewe ambao tutaona tukiwa katika wokovu. Tutaona ufalme huo tukiwa katika wokovu. Na katika mstari wa 18 na mstari wa 19 anasema, lakini furaheni mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niumbavyo, maana tazama, naumba Yerusalemu iwe shangwe na watu wake wawe na furaha. 19, nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Kwa hivyo sauti ya kulia, Yerusalemu mpya. Yerusalemu ni mahali ambapo hekalu la Mungu lilikuwa limejengwa. Yerusalemu ni mahali ambapo watu walikuwa wanapeleka sadaka zao, watu wanaenda kutoa dhabihu zao, na hata Yerusalemu ilikuwa ya kilio, manake walipotekwa nyara kukawa hakuna mahali ya kuabudu Mungu, kukawa hakuna mahali ya kutulia. Lakini anasema tazama, katika ufalme ule unaokuja kutakuwa na Yerusalemu ya furaha, kutakuwa na Yerusalemu ya furaha. Wapendwa, nataka kusema ya kwamba Yerusalemu yako na Yerusalemu yangu ni roho yako. Manake Biblia inasema katika Wakorintho mlango wa 3, Korintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16 na 17 inasema hivi ya kwamba hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu takatifu, na atakayeharibu hekalu la Mungu naye Mungu mwenyewe ataharibu. Kwa hivyo Yerusalemu yako ni roho yako. Kwa hivyo anasema Bwana anajenga Yerusalemu ile unaokuja itakuwa Yerusalemu ya furaha, itakuwa Yerusalemu ya furaha. Hakutakuwa na kilio tena, hakutakuwa na kuomboleza tena, hakutakuwa na huzuni tena, bali kutakuwa na furaha. Yerusalemu ya furaha, bali si ya maombolezo. Yerusalemu ya furaha, bali si maombolezo ya maombolezo. Kanisa la furaha, bali si kanisa la huzuni, kama wakati kama huu. Mstari wa 20 inasema kwamba hakutakuwa tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, na watapanda mizabibu na kula matunda yake. So anasema kwamba hakutakuwa tena mtu ambaye atakufa kabla ya wakati wake. Hakutakuwa na mtu atakayekufa kabla ya wakati wake. Mhubiri mlango wa 8 mstari wa 12 inasema, ajapokuwa mwenye dhambi amefanya maovu mara 100, akazidisha siku zake, lakini hata hivyo najua hakika ya kwamba itakuwa heri kwao wamchao Mungu Wenye kito mbele zake. Kwa hivyo anasema ya kwamba sasa hakutakuwa na mtu ambaye atakufa kabla ya wakati wake. Hakutakuwa na mtu ambaye atakufa kabla ya wakati wake. Hakutakuwa na mtoto asiyetimiza siku zake. Hakutakuwa na mtu mzima asiyetimiza siku zake, kwa sababu ufalme ule unaokuja itakuwa ni ufalme ambao ni mfalme mkamilifu. Katika ufalme huu ambao tunaishi, dunia haya ambayo tunaishi, ufalme huu wetu wa sasa ni ufalme ambao kuna mambo mengi yanayokatisha maisha yetu. Kuna dhambi nyingi ambao watu wamejiingiza kwayo, ambayo kwa sababu ya mwanadamu kutenda dhambi, siku zake zinakatishwa. Siku zake za kuishi hapa ulimwenguni zimekuwa chache. Na Ayubu mlango wa 14 mstari wa kwanza inasema mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke siku yake ya kuishi si nyingi, na yanachanua kama ua na yanajaa taabu, na anasema yamekuwa kama ua ya maua yanaweza kunawiri, maua yanaweza kunyauka. Kwa hiyo ndivyo ilivyo maisha ya mwanadamu katika ufalme huu. Lakini katika ufalme ule unaokuja, Biblia inasema hakutakuwa na mwana mtoto asiyetimiza siku zake, hakutakuwa na mtu mzima asiyotimiza siku zake. Lakini anasema hata mwenye dhambi ikiwa atakaa miaka 100, miaka hizo zitabaki ya taabu, zitabaki ya laana, zitabaki ya dhuluma mpaka wakati ule mwanadamu atakapotubu dhambi zake na kumrudia Bwana. Mstari wa 21 na 23 anasema nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda ya siku nyingi. Na hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni uzao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Watu watakula jasho la mikono yao. Watu watakula jasho la mikono yao. Watu watakaa katika manyumba zao. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 48, ambaye inazungumzia habari ya laana, na inasema hivi: tusipokaa katika mapenzi ya Mungu, tusipokaa katika mapenzi ya Mungu, anasema utazaa wana na binti, lakini hawatakuwa wako wewe, kwa sababu watakwenda utumani. Watajapolea, ijapokuwa utalea watoto, mimi nitawatawanya watoto wao, asilie hata mtu mmoja. Naam, ole wao nitakapo dondoka na kuwaacha. Mungu atasikia dua na maombi kwa wakati wake. So katika vifungu ya 21 na 23 Bwana anasema hivi ya kwamba ikiwa hamtakaa katika mapenzi yangu, ikiwa hamtakaa katika mapenzi yangu, wana wenu watakuwa utumwani. Na anasema ijapokuwa unalea watoto, lakini nitawagawanya na watakuwa watu ovyo. Lakini ikiwa mtakaa na kutii sauti yangu, na anasema mtakuwa mnajenga nyumba na mnakaa ndani. Lakini ikiwa hamtasikia, na anasema mtajenga na mwingine atakuja kuishi. Lakini Biblia inasema kwamba katika ufalme unaokuja, ufalme unaokuja sasa itakuwa ufalme ambao utajenga na kukaa ndani, utapanda na utavuna ulichopanda, utakula jasho lako katika ufalme ule unaokuja.
Mungu atasikia dua na maombi ya watu wake kwa wakati wake. Kifungu cha 24. Mungu atakuwa akisikia dua za watu wake. Zaburi 32 mstari wa 5 inasema, nalikujulisha dhambi zangu, wala sikufisha upotofu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotofu wa dhambi zangu. Mathayo 6 mstari wa 8 inasema, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnachohitaji hata kabla ninyi hamjaomba. Kwa hivyo anasema, na katika ufalme ule unaokuja itakuwa ni ufalme ambao Bwana atasikia dua na maombi yetu. Bwana atasikia dua na maombi yetu. Kwa nini Bwana hasikii maombi yetu wakati huu ambao watu wanamlilia Mungu? Ni kwa sababu ya maasi yetu, ni kwa sababu ya maovu yetu, ni kwa sababu dunia umejawa na dhambi. Watu wamemgeuka Mungu, vijana wameingia katika anasa, vijana wamejiingiza katika kuabudu sanamu, vijana na watu wote wamejiingiza katika kuabudu miungu kuliko wanavyoabudu Mungu ya ukweli. Watu wamependa dunia sana kuliko wanavyopenda mambo ya Mungu, na ndiyo sababu tunapoomba maombi yetu hayasikii. Lakini katika ufalme unaokuja anasema ni ufalme ambao ni utakuwa wa amani, ufalme ambao Bwana atasikia dua na maombi yetu. Katika ufalme unaokuja mambo yatakuwa si kawaida, mambo yatakuwa si kawaida. Kutakuwa na miujiza kwa sababu maadui watapatana. Katika ufalme unaokuja maadui watapatana. Katika ufalme ule unaokuja hakutakuwa na kutoongeleshana. Katika ufalme unaokuja anasema kwamba kutatendeka miujiza. Sikia vile neno la Mungu linavyosema katika mstari ule wa 25. Mbwa mwitu na mwana-kondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana. Isaia mlango wa 2 mstari wa 2 inasema, na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima na utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Isaia 11 mstari wa 6 mpaka 9 inasema, umbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo, na chui atalala pamoja na mwana mbuzi, na ndama na mwana simba na kinono watakuja pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fikira. Hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu. Maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyofunika bahari. Haya maandiko yanatufundisha nini? Yanatufundisha mambo haya ya kwamba katika ufalme ule unaokuja ambao utakuwa ni ufalme wa Mungu, Mungu mwenyewe atakuwa akitawala, na wale wanyama ambao katika ulimwengu huu na katika dunia hii ni maadui, kwa sababu ya utawala wa Mungu na kwa sababu ya uwepo wa Mungu watakuwa marafiki, watakuwa marafiki. Na ndio sababu anasema umbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo, na chui atakaa pamoja na mwana mbuzi. Hawa ni maadui, haiwezekani kukaa pamoja. Na Biblia inasema watakuwa marafiki, kutakuwa na urafiki katika ufalme ule unaokuja. Kutakuwa wale wasioonana, wale wasioonana, wanyama wasiowataka kuonana wataonana kwa mapenzi ya Mungu katika ufalme unaokuja, in the future kingdom of God, ambao utakuwa ni ufalme wa Mungu. Mungu mwenyewe atakuwa mamlakani, Mungu mwenyewe atakuwa katika enzini, Mungu mwenyewe atakuwa akifanya kazi.
Mungu mwenyewe ataweka yaliyo maadui kuwa marafiki. Mungu mwenyewe ataweka kile ambacho akiwezekani kiwezekane. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufalme unaokuja, katika ufalme unaokuja. So ninasema nini? Ninasema hivi watu wa Mungu, ya kwamba nataka tutazame ufalme huu, nataka tutafute ufalme huu kwa bidii, tutafute ufalme huu kwa bidii, tuangalie ufalme huu ambao Bwana ameahidi watu wake. Na ujue ya kwamba ufalme ulikamilika wakati Yesu Kristo aliposaliwa kama mwanadamu, akaja akabeba dhambi zetu, na sasa tunaweza kuingia katika hekalu la Mungu na kujiombea wenyewe, maana ufalme wa Mungu tayari umefika kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo nataka kusema hivi ya kwamba wakati wa kutafuta ufalme ni sasa, wakati wa kung'ang'ana kuingia katika ufalme wa Mungu ni sasa. Manake Mathayo 11 mstari wa 12 inasema ufalme wa Mungu tangu wakati wa Yohana mpaka wakati huu ni wa kung'ang'aniwa na wenye nguvu watauteka. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba ikiwa wewe utalegalega, ikiwa wewe utasikia sikia sauti nyingine za nje, utaachwa usiingie katika ufalme huu wa Mungu. Lakini ni maombi yangu ya kwamba kila mmoja aingie katika ufalme huu wa Mungu ambao tumeahidiwa ya kwamba itakuwa ni ufalme ulio mzuri. Na Ufunuo 21 akasema, nikaona mbingu mpya, tazama yale ya zamani imeisha na imepangwa kama bibi harusi, imepangwa kama bibi harusi. Hiyo ndiyo uzuri wa ufalme wa Mungu. Kutakuwa ufalme wa amani, kutakuwa kumejaa furaha, kutakuwa Yerusalemu mpya. Kwa hivyo ni wakati wa kung'ang'ana ili tuingie katika Yerusalemu hiyo mpya. Na swali langu ni hivi nikimaliza, ya kwamba wewe uko tayari kuingia katika ufalme huo? Wewe uko tayari kukimbilia huyo Bwana? Wewe uko tayari kusamehewa dhambi zako? Kwa sababu anasema wenye kuingia ufalme huo ni wale ambao wamesamehewa dhambi zao. Katika Ufunuo ule ambao tulisoma, Ufunuo wa 21 mstari wa 8 inasema hivi. Ufunuo 21 nikimaliza, Ufunuo 21 mstari wa 8 nasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wasinzi na wachawi na hao wote waabuduo sanamu na waoga wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ni hii na hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hivyo anasema watu wa namna hiyo wako nje ya ufalme. Watu wa namna hiyo wenye dhambi, watendaji dhambi, wako nje ya ufalme huu mpya. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ng'ang'ana uingie katika ufalme huu ambao umetengenezwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini.